Ni wakati mwingine tena tunausubiri kwa hamu katika maeneo haya ya Gymkhana, ambapo mtu wa Mungu mpakwa mafuta na BG Malisa atakuwa mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia maelfu ya watu ambao watakuwa tayari katika kusanyiko hili ambalo linaanza leo kabisa rasmi tarehe 2 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 8. Basi pia ninakusihi wewe ambaye uko nyumbani au uko eneo lolote ambalo linaelekea na usawa huu wa maeneo ya Gymkhana, ninakusihi wakati huu na saa huu bado hujachelewa uweze kusogea katika hivi viwanja. Lakini pia tuko na pasta mwenyeji ambaye ndio mwenyeji wa mkutano huu, mpakwa mafuta mwana wa nabii BG Malisa. Hebu tupate kitu kutoka kwa pasta ambaye anaweza kutuambia kwamba nini dhumuni la kusanyiko hili ama kongamano hili katika maeneo haya ya viwanja vya Gymkhana.
Hii watu wanakusanyika kwa sababu hii ni siku ambayo Mungu ameiandaa kipekee kabisa, ambayo alikuwa ameiandaa. Ni kwamba ni lini nitakwenda Bukoba, lakini Mungu hawezi kuja peke yake kwa miguu. Kwa hiyo akasema na mtumishi wake, mtu wa Mungu Nabii BG Malisa, kwa ajili ya watu wa Bukoba, na amemtuma na tumeandaa kongamano hili na tukasema itakuwa ni tarehe 2, na hivi tunavyoongea sasa ni tarehe 2, ni siku ya tarehe 2, siku ya Alhamisi ambapo kongamano linaanza, na muda huu kama dakika 5 hapo mbele kongamano litaanza. Kwa hiyo lengo la kongamano hili ni kwamba Mungu amemtuma mtumishi wake kwa ajili ya mji huu wa Bukoba, yaani kwa ajili ya mji huu wa Kagera ufunguliwe. Mji ufunguliwe pia na watu wa Bukoba wafunguliwe. Maandiko yanasema kwamba mji wa Negebu umefungwa na watu wake wamechukuliwa hali ya kufungwa. Kwa hiyo mji unaweza ukafungwa na pia na watu wakachukuliwa katika hali ya kufungwa. Kwa hiyo unaona wana wa Israeli walipokuwa walikaa utumwani miaka mingi sana, lakini hakupatikana mtu ambaye angeweza kuwasaidia, lakini Mungu alimwandaa Musa mpaka akazaliwa akakua, ndo akaja kuwakomboa. Kwa hiyo kila hali ya ukombozi huwa kuna mtu anatumwa kuwakomboa watu. Na sasa ni wakati ambao Mungu amemtuma mtumishi wake Nabii BG Malisa kuja katika mji huu wa Kagera kwa ajili ya watu wote wenye mateso na wenye shida mbalimbali. Naamini mtu wa Mungu nabii hakuja tu kwa ajili ya wakazi wa Kagera peke yake, lakini kuna watu ambao pia wamezaliwa Kagera lakini wako nje ya Kagera, wako kwenye mikoa ya Kagera, wako nchi za nje, wako mataifa ya nje, lakini pia ni wazaliwa wa Kagera. Alichokiongea kwamba wito wake ni kwamba mahali popote alipo mtu yote aliyezaliwa Kagera, mahali popote ulipo, mahali popote, eneo lolote, iwe ni ndani ya nchi ya Tanzania, iwe ni nje, iwe ni ndani ya mikoa ya Tanzania, unatakiwa utoke kule uliko uje, chukua gharama, toa gharama zako uje. Na lengo lake kubwa ambalo Mungu anasema Mungu amemtuma ni kwa ajili ya kukomboa ardhi ya Bukoba na watu wapate kufunguliwa.
Hebu kwa kuongezea hapo pasta, kuna watu ambao wanajiuliza nini maana ya maombi ya kukomboa ardhi. Kuna mtu mwingine ukimwambia kwamba mtu wa Mungu atakuwa na maombi ya kukomboa ardhi, hawezi kufahamu ama kuelewa kwamba kukomboa ardhi inakuwaje. Hebu kwa yule mpenzi mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia kupitia YouTube katika Ukombozi TV, pia unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook pamoja na mitandao yote, unaweza ukafuatilia na kuendelea kufuatilia ili uweze kujua kabisa dhumuni la kongamano kubwa ambalo limetuleta mahali hapa, ama mpako wa mafuta wa Mungu, mtu wa Mungu Nabii G Malisa ameweza kufika mahali hapa. Sasa hebu tuweze kujua hiyo kwamba maombi ya ukombozi ni maombi ya aina gani?
Maombi ya ukombozi ni kwamba watu wanakuwa wako chini ya mamlaka ya shetani, wako chini ya nguvu za giza, wamewekwa wako chini ya mikono ya shetani. Maana yake mikono ya shetani ni nini? Ni zile nguvu ambazo zinawafanya watu wasiweze kufanya wanavyotaka kufanya. Kwa mfano, mtu anapokuwa anaumwa, yuko chini, anaumwa na hawezi kutembea, huo ni mkono wa shetani. Mtu anapokuwa anafanya biashara haziendi, maana yake yuko ndani ya mkono wa shetani. Mtu anashika pesa lakini pesa hazikai, huo ni mkono wa shetani. Kwa hiyo anaposema kuja kukomboa ardhi, maana yake wakati ule Mungu anaiumba dunia, aliumba ikiwa safi, lakini baada ya Adamu kutenda dhambi, basi Mungu akaamua kumtoa Adamu kwenye bustani ile na akasema kwa sababu hii ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo ardhi ndio iliyolaaniwa. Na kwa sababu kwa nini ilaaniwa na mwanadamu? Kuna uhusiano gani kati ya ardhi kulaaniwa alafu mwanadamu apate matatizo? Kwa sababu hakuna jambo ambalo liko juu ya nchi hii kama halijakaa kwenye nini? Kwenye ardhi. Unaona miti kwenye ardhi, watu wanatembea kwenye ardhi, kila kitu, nyumba tunajenga kwenye ardhi, kila chochote tunachotaka kukitengeneza kinakuwa juu ya ardhi. Kwa hiyo msingi mkubwa wa vitu kuwepo ni ardhi. Kwa nini mwanadamu alikuwepo? Mwanadamu alikuwepo kwa sababu ametokana na ardhi. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo chanzo cha ardhi Ardhi kuharibika ni baada ya mwanadamu kutenda dhambi. Sasa ile roho inaendelea kuwatesa watu. Vile unavyoona watu wanaendelea kuharibikiwa. Kuna watu wengine ambao akikaa mahali hawezi kufanikiwa, hawezi kuzaa, hawezi kuolewa, hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kushika pesa, hawezi kuendelea, hawezi kuongezeka. Maana yake nini? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho eneo analokaa la ardhi lina shida. Kwa hiyo nataka nikualike kipekee unayetuangalia na kutazama maandalizi haya ambayo sasa yanaanza leo, na kwa mara ya kwanza kabisa mtu wa Mungu Nabii BG Malisa anakwenda kusimama, na ni lengo kubwa ni kwa ajili ya wewe unayetusikiliza kwamba uvutwe uje kwenye kongamano hili. Maana yake watumishi wengi wanapofanya makongamano wanaalika kwamba leteni wagonjwa. Ili kongamano sio la wagonjwa, hapana, sio la wagonjwa peke yake. Ili kongamano ni kwa ajili ya watu wote wenye matatizo, watu wote wenye shida. Kuna shida mbalimbali, kuna watu wana shida kwenye ndoa zao, kuna watu wana shida za kushika fedha hazikai, kuna watu wana shida wakiongea hawana kibali, kuna watu ambao wanaota ndoto za kutisha. Unaota huko na marafiki zako wa zamani, na ndicho ambacho amesema kwamba watu ambao wanaota ndoto wakiwa kijijini au wako maeneo walikozaliwa, asema waje watafanya maombi ya kipekee leo. Lakini
Na pia Pastor, kama tulivyoweza kuona jana, mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Mungu Nabii G Malisa aliweza kusema kwamba pia tutakuwa na maombi maalum ya rehema kwa ajili ya ardhi ya Bukoba kutokana na matukio mengi yamekuwa yakijitokeza katika mji huu wa Bukoba. Pia baba aliweza kusema kwamba tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuombea rehema mji huu wa Bukoba. Je, Pastor, mtu ambaye anatutazama sasa hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii, unaweza ukamweleza kwamba maombi ya rehema ni maombi ya aina gani na yanaombwa kwa design gani?
Katika ile Danieli ile sura ya 9 mstari wa 4 anasema tumetenda dhambi. Maana yake tumetenda dhambi, tunasimama kwa niaba ya watu wengine. Na kama tunasimama kwa niaba ya watu wengine, maana yake inawezekana kwamba mjomba alifanya kosa, au shangazi, au baba mwenyewe, au mababu waliopita. Kwa hiyo sio tu mpaka wewe mwenyewe ufanye kuwe na uovu ndani yako. Unaweza ikawa kwa ajili ya familia yako, au unaweza ikawa kwa ajili ya ukoo wenu ulikotokea. Haya mengine yanayotutokea ni kwa sababu ya familia tulizotokea. Ndio maana tunasumbuka na kuhangaika leo. Kwa maombi ya rehema ni kusimama kwa ajili ya niaba ya watu wengine. Maombi ya rehema ni kwa ajili ya familia ya watu mbalimbali. Inaweza kawa sio ndugu, inaweza kawa ni eneo limefungwa, inaweza kawa ni kampuni ina shida, inaweza kawa ni eneo la biashara, inaweza kawa ni eneo la shamba. Kwa hiyo unaweza kuwa labda kuna mtu, mfano, kwa nini tuseme eneo la shamba? Unaweza kuta umeenda kununua shamba pale aliwahi kufa mtu, kunyongwa mtu pale, aliwahi kupigwa mtu akafa bila hatia. Au unaweza unaenda kukaa mahali ambapo alizikwa mtu ambaye alikuwa na matambiko, au unaenda kukaa eneo ambalo lilikuwa na matambiko na maagano mbalimbali. Kwa lile eneo, ili uishi kwa amani, lazima ufanye maombi ya rehema. Ufanye maombi ya rehema kwa ajili ya Mungu asamee. Ni maombi ya kumsihi Mungu, Mungu aondoe hasira yake katika yale ambayo yanawatesa watu katika maisha yao.
Amina. Basi mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia sasa hivi kwenye mitandao yetu ya kijamii, hasa YouTube pamoja na Facebook, baadhi ya nanilii ya vitu ambavyo utaweza kuviona vikiendelea mahali hapa. Sasa Pastor, unawaambia nini ambao watu hawaamini kuhusiana na manabii? Kwa sababu kuna watu kabisa hawaamini kama katika kizazi hiki tulichonacho tuna watu ambao wanaitwa manabii ama manabii ambao wanaweza kama tulivyowasoma katika vitabu vya Biblia.
Sawa, yani ni kwamba kama tunavyosema kwamba sio kila mtu, yani tusiangalie majina. Yani tusiangalie majina. Mwingine anaweza akaitwa jina lakini sio jina lake. Akaitwa jina lakini sio jina lake. Kwa mfano unashangaa mtu anaitwa nabii lakini yeye sio nabii. Kwa sababu ili ujiite nabii lazima uangalie nini ambacho Mungu amesema na wewe kuhusu hicho. Kwa kama wewe ni mchungaji, kwa sababu huwezi kuwa mtume ukawa mchungaji ukawa, na ndio maana unaona Paulo anaitwa mtume Paulo. Lakini alikuwa na roho ya kichungaji, alikuwa na roho ya kuinjilisti. Kwa nini aliitwa mtume Paulo? Maana yake ile ndio ilikuwa imechukua nafasi. Sasa kuna watu ambao wanachukua nafasi ambayo sio za kwao. Kwa hiyo hao wengine ambao wanapata shida na hao watu wanaojiita manabii ni kwamba wanakutana na watu ambao sio manabii lakini wanatumia majina yale. Yaani wanapotumia yale majina, kila nilichokisema kwamba yeye ni nabii hakitokani na hatuoni matunda. Kwa sababu utapotuambia nabii tunaangalia matunda yako. Unapotuambia wewe ni mchungaji tunaangalia matunda yako. Kwa shida kubwa sana inayotusumbua ni kwamba watu wengi wanatumia majina lakini sio sehemu ya wao manabii. Kwa hiyo nataka nikwambie kipekee kwamba Amini kwamba mtu wa Mungu nabii, wengi mnajaribu mnamfuatilia au na inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kusikiliza neno hili kwamba mtu wa Mungu nabii ni kweli ameitwa. Tumeona shuhuda nyingi sana ambazo Mungu alikuwa akiwa akimtumia kwenye mikutano mbalimbali. Tumeona akitoa nabii mbalimbali, akitabiria watu, akitabiria nchi yetu hii, na vitu vingi vimekuwa vikitokea, na akitabiria watu na vitu vinatokea. Kwa hiyo tumejaribu kuona kwamba kweli huyu mtumishi wa Mungu kila anachokisema kinatokea. Unaona amekuwa ni mtumishi ambaye mwenye kanisa kubwa sana, na alitabiri kwamba atakuja kuwa na kanisa kubwa sana ambapo Mungu amemwambia na amesema mikutano yake itakuwa ni mikutano ya kutisha sana. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba manabii wapo na bado wapo na bado wanafanya kazi na Mungu anawatumia, na mtu wa Mungu nabii ni nabii kabisa. Hao wengine ambao mnaona wana propaganda hawa sio manabii, wanatumia majina ya kinabii. Lakini nataka niseme tu kwamba hebu njoo, kuna kitu Mungu amekusudia kufanya juu yako kwa ajili ya mtu wa Mungu nabii. Usitarajie tu kwamba muujiza peke yake. Hapana, kukutana na mtu wa Mungu nabii, kwanza ukija na shauku ni neema moja, ni neema mojawapo. Kwa hiyo unapokuja njoo na shauku, kabla hujamgusa hata hajakusema na wewe, kuna kitu utapokea. Uwe maeneo yoyote, ile shauku utakayoweka kuhudhuria kongamano hili, hautabaki kama ulivyo. Mtumishi wa Mungu tayari ameshaingia na baada ya muda atafika kwenye viwanja hivi. Lakini nataka nikwambie ni kwamba jiandae, manabii wapo na wapo manabii wa uongo kabisa. Lakini amini Nabii Malisa amekuwa ushuhuda kwa watu wengi sana. Amen.
Amina. Basi ubarikiwe Pastor.
Ubarikiwe sana.
Amina. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia tulikuwa na pasta, yani pasta mwenyeji wa mkutano huu. Kama unavyoweza kuona mahali hapa ni sehemu ambapo kutafanyika kusanyiko kubwa sana la mtumishi wa Mungu Nabii BG Malisa. Hivyo tunakusihi uweze kusogea katika viwanja hivi vya Gymkhana kwa sababu ni muda ambao muda na saa chache tu tutaweza kuendelea na kongamano hili.